Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.
Neema Lugangira.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa fursa ya kuchangia katika bajeti kuu ya serikali, na nianze kwa kutambua na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa dhamira yake ya dhati ya kuinua uchumi wa Tanzania pamoja na uchumi wa mtu mmoja mmoja. Aidha, kipekee pia ningependa kumpongeza sana na kumtia moyo mchumi mbobezi kabisa Mheshimiwa Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba na wizara yake nzima kwa kazi kubwa anayofanya, na kazi yao tunaiona, na kupitia bajeti hii tunaona dhamira ya dhati kabisa ya kufanya uchumi wa Tanzania upae. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitachangia haraka haraka kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza, naishukuru sana serikali kwa kufanyia kazi maoni ambayo sisi wabunge tunatoa, maana nafahamu serikali ilitambulisha kodi ya huduma za kidijitali na makampuni ya nje kama Facebook, yani Meta, wameshaanza kuwasilisha taarifa zao serikalini, nawapongeza sana. Aidha, nawapongeza pia kwa uamuzi wa kuamua kutoza kodi kwa biashara za mitandao, kwa maana ya online businesses, kwa maana halisi ya online businesses ambazo hazina maduka sehemu mbalimbali. Lakini nitoe tu angalizo kuhusu kutoa kodi kwa hawa watu wanaoitwa influencers. Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana tuwe na definition sahihi ya influencers ni kina nani. Kwa sababu mathalan mimi naweza nikawa ni shabiki wako Mheshimiwa Waziri, nikaposti kazi inayokuhusu wewe, lakini utakuwa hujanilipa, mimi nimefanya tu kwa utashi wangu na kwa namna ambavyo nakukubali. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa hapa pia nimeona viongozi wengi pamoja na wizara nyingi zimelipia kwenye kampuni ya Twitter ili wapate verification, ambapo wanalipa gharama kwa dola 8 mpaka 10 kwa mwezi. Sasa ningependa kufahamu pia wizara ina mpango gani wa kupata kodi kupitia fedha inayolipwa Twitter kupitia viongozi wetu wa serikali pamoja na wizara husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la pili, serikali ilishaweka dhamira ya dhati ya kuona namna gani ambavyo tunainua uchumi wa wananchi mmoja mmoja, hususan makundi maalum kupitia wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Hii imefanyika kupitia sheria ya manunuzi ya asilimia 30. Ningependa kupata kauli ya Mheshimiwa Waziri, nini ambacho wanapanga kufanya ili kuhakikisha kwamba wanawake, vijana na makundi maalum wananufaika na asilimia 30 ya manunuzi ya umma kama ambavyo sheria ya manunuzi ya umma imeelekeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la mwisho, dhamira ya dhati ya serikali ni kuinua uchumi wa nchi yetu. Na ili tufanye hivi ni lazima serikali iweke jitihada za maksudi kabisa kuangalia mikoa ambayo inatambulika kama ina hali kubwa ya umaskini, ilhali ni mikoa ambayo haipaswi kuwa katika nafasi hiyo. Na hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaongelea mkoa wangu wa Kagera. Mkoa wa Kagera umepakana na nchi tatu. Umepakana na Rwanda, umepakana na Burundi, umepakana na Uganda. Umepakana na unabeba asilimia kubwa ya ziwa Victoria. Una hali nzuri ya hewa, una ardhi yenye rutuba, unapata mvua misimu miwili na zaidi kwa mwaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inapasa ije na mkakati thabiti wa kuona namna gani ambavyo itainua uchumi wa mkoa wa Kagera, kwa sababu kwa hali ilivyo sasa haikubaliki na hairidhiki. Kwa hiyo kwa haraka haraka ningependa kushauri maeneo yafuatayo kuhusiana na kuinua uchumi wa mkoa wa Kagera. Jambo la kwanza, ulikuwepo mradi wa Mtongono na naishukuru serikali wameshaanza kufanya upembuzi yakinifu, lakini mimi naona na naomba sana serikali mradi huu uwekwe katika orodha ya miradi ya kielelezo, yani flagship program, flagship project, na uweze kutafutia wawekezaji. Eneo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kutambua kwamba mkoa wa Kagera unapakana na nchi tatu na fursa zilizopo katika ukanda huo wa nchi za maziwa makuu, niombe sana serikali urudishe mpango wa kujenga airport ya kimataifa, maana mpango ule ulikuwepo, basi ni wakati sasa umefika turejeshe mpango ule ili mkoa wa Kagera upate airport ya kimataifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapo hapo tunayo airport ya Bukoba. Wengi tunafahamu changamoto za airport yetu ya Bukoba. Niombe sana serikali katika mwaka huu wa fedha ambao tunakwenda 23/24, basi airport yetu ya Bukoba iweze kufanyiwa uwekezaji kupata fog lights pamoja na control tower, ili safari za kwenda mkoani Kagera ziwe ni safari zisizokuwa na misukosuko, na ikiwemo pia kufungua uchumi wa mkoa wetu wa Kagera. Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha tunatambua kwamba wilaya ya Bukoba mjini ndio reception ya mkoa wa Kagera na unaunganisha mkoa wetu na nchi zinazotuzunguka. Naomba kipekee kabisa stendi ya Bukoba mjini ipewe kipaumbele katika mkoa wetu wa Kagera, stendi ya Bukoba mjini ikiwemo pia na soko kuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, haikubaliki kwamba mkoa wetu kwa namna ulivyo na kwa ukubwa wake Na ukizingatia hata kitakwimu za sensa tuna zaidi ya watu milioni 3. Mpaka leo stendi yetu haieleweki ni lini itajengwa na fedha kupangwa ipasavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, napoelekea kumalizia, mkoa wa Kagera una zaidi ya ranch 5, lakini bado ranch hizi hazijaonyesha katika umahususi wake unachangia vipi katika biashara ya nyama ikiwemo pia biashara ya maziwa. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kwa kushirikiana na waziri wenzako mfanye tathmini, na hili jambo hata Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alishalisemea, tufanye tathmini ya zile ranch, nini kifanyike ili ranch hizi ziwe zina tija, ziweze kuchangia ukuaji wa uchumi si tu wa mkoa wa Kagera lakini na uchumi wa Tanzania, ili ranch zile wapewe wawekezaji ambao wataleta tija. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo nashukuru sana kwa kunipa fursa hii, nami naunga mkono hoja na naendelea kumpongeza sana mwanasheria mbobezi daraja namba 1 Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba pamoja na wizara yako nzima. Halikadhalika namshukuru sana na nampongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayofanya. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Neema Lugangira.
Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.